Ikiwa Young Africans Sports Club wametoka kujeruhiwa kwenye mechi tatu mfululizo ikiwemo mechi ya siku ya wananchi Yanga Day, lakini pia ikiwa wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa wametoka kujeruhiwa katika mechi ya sikukuu kabisa ya Simba Day. Raha iliyoje au raha itakuwaje kwa wana Simba pasi na kumfunga Yanga kwenye mechi ya watani wa jadi ya ufunguzi ama ngao ya hisani, lakini raha pia itakuwaje kwa wana Yanga pasi na kumfunga Simba kwenye mechi hiyo. Kuelekea tarehe 25 joto linapanda zaidi, na hapa na kuletea mahojiano na Laxy ambaye ni shabiki pia hivi sasa inasemekana ni shabiki wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya kukataa kataa kwa muda mrefu. Leo hii hapa Mpenja TV tunaye. Mimi naitwa Latan Abdulaziz, karibu kuanzia sasa mpaka tamati. Laxy, habari yako?
Fresh tu kama fresh kabisa.
Kwema. Kwa nini ulikuwa unakataa kataa? Wewe sio shabiki wa Simba na sasa hivi kila tukio la Simba unaonekana.
Of course mimi nilikuwa ni shabiki wa Simba muda mrefu, lakini labda tu watu wenyewe walishindwa tu. Unajua mashabiki kila mtu anatamani upande wake. Lakini ukifuatisha yani clip zangu nyingi ambazo nimefanya utajua tu kwamba ujamaa ni Simba. Yes.
Tuizungumzie mechi ya Simba Day. Kitumbua kimeingia mchanga, kile ambacho mlikitarajia mmekikosa, ambacho mlitarajia pia ni ushindi.
No, yani kwanza sisi hatukutarajia ushindi.
Imekuwaje ile siku?
Sisi tulikuwa tunatarajia mapinduzi makubwa ya klabu yetu kwa sababu sasa hivi Simba inaingia katika hatua nyingine tofauti na kule ambako tumeanza. Ndio maana unaona sisi tuko hatua nyingine na Utopolo kwa hatua nyingine. Kwa hiyo ukizingatia sisi tumeingia kwenye hatua kubwa, na yale sisi sio kwamba tulikuwa tunatarajia labda ushindi. Ile lilikuwa ni bonanza, yale yalikuwa ni mazoezi. Mechi itakuwa Jumamosi.
Mechi ya Jumamosi itakuwa mechi ya aina gani? Ikiwa Young Africans Sports Club wana wachezaji wapya, wachezaji ngule kabisa, lakini hata Simba si haba, kuna wachezaji ambao wameingia ambao huenda watu wakawa wanawavalisha viatu vikubwa, vile viatu vya Chama na Miquissone ambao ni Banda pamoja na Pepe Ousmane Sakho. Wewe kama shabiki wa Simba unaonaje mchezo huu?
Ile mchezo ni wa kawaida, ile mechi ndogo, ile mechi ishaisha. Na mimi nakupromise kwamba kwenye hii mechi kwanza itakuwa mechi nyepesi kwa upande wa Simba. Kwa sababu nikilinganisha na Utopolo kwa timu ambaye inacheza mechi mbili inafungwa haipati hata goli moja kuanzia nyumbani mpaka ugenini. Ukija ukishindanisha na mabingwa waloingia mpaka robo ambao sisi tumewabeba wao kuwapeleka kule, japo hawataki kuleta shukrani zetu, watajua wenyewe. Lakini of course kwamba Simba itaenda kucheza mpira mkubwa, na mimi nikupromise kwamba wewe uicheki hiyo mechi ndio utakuja kuiona kwamba Simba iko yani pasi 800 pasi 900, lazima hivyo vitu vitakuwepo na bao kuanzia 4 na kuendelea, sio bao moja. Tukifungwa bao moja tunaambia wao wameshinda.
Kwenye mechi ya Simba Day, Simba dhidi ya TP Mazembe, miongoni mwa wachezaji ambao walikiwasha ni Sadio Kanouté. Unamzungumziaje huyo?
Ndio maana nimekupromise kwamba wewe njoo uangalie game Jumamosi, ndio utajua kwamba hawa jamaa wanapigaje mpira. Kwa sababu pale mimi nilikuwepo pale, yani kwa sisi tulokaa sana Cuba, ukiangalia zile pasi walizopiga wale jamaa, ukiangalia kuna Kanuti huku, sijui kaingia na yule mtoto kutoka timu gani huku mwenye rasta yule. Noma sana. Yani kwa namna Simba usajili wao ulivyofanya kwa sasa hivi. Aisee, msimu ujao kama zikitoka nafasi 4 zote tutashiriki sisi.
Kwani
Sasa tuwezi kumchukua mtu eti anaenda anashiriki anatoka mechi ya kwanza, aibu, kwa sababu mtu kavaa beji, mtu kaingia mkataba na nchi kwamba anaenda kuiwakilisha Visit Kilimanjaro. Visit Kilimanjaro inakuwa siku moja. Awarudishe hela zetu. Hatuwezi kuwaruhusu tena. Tilipu itakayofuata kwamba sisi tumeingia, tumechukua timu 4, ataenda Simba, ataenda Simba, ataenda Simba, ataenda Simba.
Baada ya kucheza mechi ya watani wa jadi, kuna mechi ambazo za ligi kuu inaenda kuanza. Simba anaenda Musoma kucheza na Biashara United, Yanga anaenda Kagera kucheza na Kagera Sugar. Wote mmepangiwa mikoani. Safari hii unaonaje? Mmepangiwa wote mikoani. Simba na Yanga wote wanaenda mkoani. Hakuna mtu anaanzia kwa Mkapa.
Ligi itakapoanza Simba mechi 20 za mwanzo hafungwi hata mechi moja. Basi.
Hii ni ahadi. Akifungwa unafanya nini?
Hawezi kufungwa, yani haiwezekani.
Ndio tuahidi sasa.
Yani wewe chagua unahitaji mimi nifanyeje?
Mambo tunaongea. Mashabiki wenzako, oh mimi natoa mke nafanya nini? Wewe unafanya nini?
E bana, mimi nitakufa afu nitarudi.
Haya ni maneno ya Laxy, sikiliza.
Mechi 20, mechi 20. Simba afungwe hata mechi moja. Ata draw mechi kama moja au mbili, lakini hatofungwa. Yani swala la kwamba akapoteza pointi 3 Simba mechi 20 haitotokea 2021 2022.
Leo zimetoka takwimu kutoka katika shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF za msimu uliopita. Young Africans Sports Club ndio timu iliyoongoza kuingiza mashabiki wengi katika viwanja vyote Tanzania kuliko timu nyingine yoyote. Safari hii nyinyi wana Simba mmejipangaje?
Wale kwanza wamehesabu na misukuli ya kwenye jezi. Lakini kwa utaratibu wa kuhesabu watu, kama umesoma PCM au PCB kama mimi, Utaangalia tu kwamba ile shazi ya Simba ilikuwaje na shazi ya Yanga itakuwaje. Yaani haihitaji hata uwe umesoma sana, labda uwe mpaka na masters. Kwa macho tu ukiangalia tu, chukua tu zile picha dadavue ziangalie timu gani ambayo ilikuwa inajaza. Labda kama walikuwa wanahesabiwa na mashabiki wa Simba kwenye idadi ya kwa wao na mashabiki wa kwenye jezi zao, of course wao watazidi, lakini Simba ndio ilikuwa ina mashabiki wengi kwa macho. Sasa hatuwezi tukasema tukae tena chini tuanze kuwa analysis tena kwa sababu hizo mechi zimeshapita. Mimi nakupromise kuanzia hii mechi ya Ijumaa mosi ndio utaijua Simba how is big.
Kocha wenu hana vyeti.
Sasa kama kocha hana vyeti, yani sawa sawa na unakuwa na tuseme una mwanamke lakini labda ile neno litakuwa liendi, sio kesi. Kocha wao ana vyeti lakini hana hata kombe. Alafu sisi wenye kocha ambaye hatuna vyeti kila siku anachukua makombe. Sasa sijui wewe utamchukua yupi? Kwa mfano kama wewe una bosi alafu hana hela, alafu una bosi bonge la jitu alafu lina hela. Sasa ni bora ukawa na mtu ambaye hana vyeti, unamchukua unaishi naye, alafu kila siku anakuletea mafanikio kuliko kuwa na mtu ambaye mwenye vyeti. Nikikwambia mpaka sasa hivi kakalia kutikavu, mechi 5 hamalizi. Msimu mpya hamalizi mechi 5, na kuahidi tena anaondoka.
Katika ligi ya mabingwa barani Afrika, Young Africans Sports Club imetolewa katika hatua za awali kabisa. Kama shabiki wa soka, unadhani habari hii umeipokeaje?
Yani mimi kusema kweli, yani mimi nimeipokea katika mazingira mabaya kwa sababu nchi kama Tanzania, unajua ukiangalia kwa sasa hivi Mama Samia anajitahidi sana kutupromote kimataifa, unajua eh? Na Simba kama Simba tunajaribu sana kuibeba nchi yetu, tuangalie namna gani ambavyo tunaweza tukaisogeza katika viwango vya FIFA. Kama unavyoona tumeibeba mwaka uliopita, tukaibeba tena mwaka huu. Lakini kwanza mimi nashangaa, yani serikali ya nchi hii kwa nini inachukulia poa vitu kama hivi? Kwa sababu kwa swala la Simba kuibeba Yanga mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, stili inatoka katika hatua ya awali. Hichi kitendo kinatakiwa kuanzia bungeni mpaka kwenye serikali kuu wakiangalia na wakichukulia hatua kubwa, kwa sababu haiwezekani huu unaofanywa ni udhalilishaji. Yaani kwa mfano mimi ningekuwa hakimu sasa hivi wale wote natia ndani. Haiwezekani, kwa sababu kwa mfano mtu alikuwa anakaa anamsema mtu, anamwambia kwamba eti unasusa susa. Leo hii yeye anawaambia watu wasuse. Yaani unajua hivyo vitu mimi natamani kwamba yani serikali ichukue mtu tia bakola tia bakola, yani wale wazee wote pale unaenda Jangwani unawakusanya wale tia bakola chumba kwenye chumba. Uwa kabisa. Unanitibua sana na news. Endeleeni wenyewe.
Mabibi na mabwana, karibuni katika uwanja wa Benjamin Mkapa mkoani Dar es Salaam.
Oh, in! Wow.